Dini ya Kiislamu ni dini moya nzuri sana na njo dini ya Mungu. Nimekuja kuona kwa yote nimeanja fanza ilikuwa kinyume na nilikuwa ndani ya uchafu, ni kwa maana nimeingia ndani ya dini ya kweli ya Mungu.
Alhuda numugwi mwiza wabizigirwa, umurongozi wayo nawe numwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenerwa, batibagiye abafakazi nabo mu vyankenerwa.
Hamza Mahane.
Ni vyinshi Alhuda ikora, nukuri turabashimira mu gufasha no gutabara.
Alhamdulillah, nina imani kwamba tumemsikia mzee wetu na ameupenda Uislamu. Ukitazama na elimu yake, umri wake, mpaka anachukua maamuzi ya familia yake yote, mke na watoto wake wawe Waislamu. Hii ni imani kubwa sana ambayo si kila mtu anaipata hiyo. Lakini siku zote tunaendelea pia si kuonesha ubora wa kazi ya daa ambayo tunaifanya, kwa sababu nia yetu na lengo letu ni kuutangaza Uislamu. Na sisi tumeuleta msikiti huku Gihanga, lengo letu likubwa sana ni kuhakikisha watu wanauelewa na wamjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mungu wakati ndugu yetu anataka kusilimu, kheri hizi za swabu tutakazozipata basi ziwaendee watu wote ambao wanaotuunga mkono, wanaotusapoti pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu zetu waliotangulia makaburini, kupitia kheri hizi ziwe ni nuru na baraka kwao, kwa wote ambao wanaotusapoti, walionunua simenti zao za kujenga msikiti na wanaoendelea pia kutoa sadaka zao ili tumalize msikiti. Na unaona bado tungaliki katika ujenzi, bado tungaliki tunatia masomo ya Qur'an. Basi kupitia baraka za huyu anayesilimu iwe ni sababu ya Mungu kugusa nyoyo za wale ambao wana uwezo, waje watumalizie msikiti na madrasa, ili mradi watoto zetu hawa hapa vijijini waendelee kutanuka na kuweza kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Mama, utainua mkono hivi, sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahmani rahim, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu lahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu lahi.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna Mungu mwingine pasipokuwa Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu, Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu, Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Hapo tayari ushaingia katika Uislamu. Takbir. Alhamdulillah, mama yetu nadhani umeingia katika Uislamu. Jina ambalo ulikuwa unazoeleka kuitwa la Kikristo jina gani?
Kwa kuwa akiniita Lajwa.
La Joie. Na hivi kuna majina ya Kiislamu lazima uchague limoja katika hili. Kuna Amina, Ashura, Mariamu, Khadija au jina lolote ambalo unalijisikia wao wanakuita katika Uislamu.
Sauda.
Sauda. Da, jina la mama yangu hilo, maskini. Anaitwa Sauda na mama yangu anaitwa Sauda. Allahu Akbar. Basi kwa kifupi, mama yangu umebeba jina la mama. Allahu Akbar. Tapendelea mimi nikuite hivyo hivyo mama, kutokana na jina ambalo umelichukua ni la mama. Lakini nia na lengo letu Sauda, mama, jitahidi sana. Hawa watoto hawa ndo watakuja kurisi nguvu za baba yao. Ukiangalia baba yao amekubali kuingia katika Uislamu ni kitu kikubwa sana. Lakini na hili tutaendelea pia sisi kushirikiana. Alhamdulillah, mama yetu namsikia amesilimu. Moja kwa moja sisi tunaandaa harusi yao kwa sababu walikuwa wanaishi pasina ndoa. Sasa kwa kuwa walikuwa wanaishi pasina ndoa na sisi tayari ndo tumewasilimisha, nataraji kwamba baada ya wiki mbili mbele napanga mipango na mikakati kwa ajili ya ndoa ili hawa watoto wakute baba mama wako katika misingi ya kiimani. Juhudi zinaendelea pia, unaweza ukatusapoti katika mengi sana ambayo tunayafanya. Namwomba Mungu atubarikie, Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupambana ili tuendelee kuutangaza Uislamu. Tumalizieni msikiti, tumalizieni madrasa, sisi tuifanye kazi ya Mungu.
Ila kimasomo nimeendaga kusomea Lubumbashi nikaisha, na nimesoma dini ya Kikristo wanaita teoloji, niko lisansie mu teoloji, lakini hivyo vyote nimeona ni bure. Ni kwa maana nimethibitisha kizazi kyangu kyote inapasha wote wakuwe Waislamu. Heri mwisho kuliko mwanzo. Mwanzo tulikuwa ndani ya uchafu, sasa tuangalie mwisho wetu tunaenda wapi. Napenda watoto zangu wawe Waislamu. Ni pale nimesema ilifo watoto zangu wote na waingie kumasomo ya Qur'ani. Ni hivyo.
Al-Huda numugwi mwiza wabizigirwa, umurongozi wayo nawe numwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenegwa, batibagiye abapfakazi nabo mu vyankenegwa.
Hamza Mahane.
Ni vyinshi Al-Huda ikora, nukuri turabashimira mu gufasha no gutabara.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.